Yanayohusiana na idara ya TEHAMA, lakini vile vile changamoto mbalimbali, kwa sababu tupo karibia ofisi zote za TANESCO nchi nzima, na kila mmoja na majukumu na amekuwa akitimiza wajibu wake. Muda ni mdogo sana kukutana kwa pamoja, lakini tumekuwa na utaratibu kupitia uongozi wa shirika umeendelea kutubariki na kutupa kibali cha kukutana na kuweza kujadili. Tunapokuwa tunahudumia, tunasimamia hizi kazi zetu za TEHAMA, kuna changamoto mbalimbali all across. Sasa tunapokutana kama hivi, tunatoa wasaa na nafasi ya kila mmoja kuelezea changamoto katika eneo lake la kazi. Na mimi kama mkurugenzi, jukumu langu ni moja, kuyachukua na kuona namna gani bora tunaweza tukayatatua. Uwezo wa kutatua tunayo, na kwa maana ya taaluma ya kufanya hiyo kutatua tunazo. Kwa hiyo kimsingi hili jukwaa linatusaidia kuweza kupata hizo changamoto, lakini vile vile shirika lina malengo. Malengo yetu sisi ni kutoa huduma kwa wateja, na kwa sababu wateja wetu sisi tunawapenda na tunataka kuhakikisha kwamba wanapata huduma wakati wowote, lakini iliyokuwa nzuri, na hakuna namna nyingine zaidi ya kuweza kufikisha hizo huduma zaidi ya kutumia digital services ambazo kimsingi TEHAMA itaweza ku address. Kwa hiyo hayo malengo sisi tunayo, vision za shirika tunazo, na sisi tunaona namna gani kama TEHAMA tunaweza tukafanya kutoa solution ili kuweza kuaddress hizo address malengo mbalimbali ambayo shirika imejiwekea, na tumeweza kwa kiasi kikubwa. Kama mnaona sasa hivi wateja wanaweza kupata huduma kwa njia nyingi tu kokote kule walipo, wakiwa majumbani wanaweza kununua umeme, wakiwa majumbani wanaweza kaomba umeme, si ndio? Lakini vile vile wakiwa kokote nje kituo, kwa wale ambao wamefanikiwa kufunga mita smart meter, zile smart meter, wanaponunua umeme hahitaji tena kwenda nyumbani kulipa mita, umeme unaingia moja kwa moja. Hayo ni maboresho mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya, lakini bado kwenye upande wa kituo chetu ambacho kinapokea taarifa mbalimbali za wateja, kule nako tumeboresha sana. Sasa hivi wateja wetu ndani ya muda mfupi wanaweza kuwasilisha tatizo na ndani ya muda mfupi taarifa zikasambaa kila mhusika ambaye anataka kwenda kutoa huduma. Yote hiyo ni digital platforms na deployment mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziendelea kuzitoa na kuzisimamia ndani ya shirika. Malengo makubwa tunayo kupitia hii digital service ama ICT ni pamoja kuendelea kutoa solution especially zile zinazotumia akili mnemba mnaita AI. Kwa mfano kama sasa hivi tunafikiria kwamba badala ya wateja kupiga tu simu, lakini tuna kitu tunakitengeneza kinaitwa AI chatbot ambayo watakuwa wana uwezo wa kuinteract na AI, kuuliza maswali, kupata taarifa mbalimbali, lakini vile vile kuripoti matatizo wanayokutana nayo, especially changamoto za umeme. Kwa kupitia AI anaweza ka create ticket na taarifa zikasambaa na message akapata na ticket na fundi akapata taarifa kwa wakati kokote kule aliko. Zote hizo ni kazi mbalimbali ambazo idara ya TEHAMA inafanya, na sio tu kufanya, kuna mengi tu ambayo tayari yameshakamilika. Kwa hiyo hilo ndio jukumu kubwa ambalo sisi tunalo, lakini kwa maana ya kongamano sisi tunapata nafasi ya kwa sisi viongozi kupeleka vision, kupeleka malengo ya shirika, lakini na mikakati mbalimbali ambayo tunayo kwenye kuaddress hayo malengo, kwa sababu at the end of the day ni lazima investment hii ya IT tunaifanya iweze kualign na TANESCO strategic objectives zake, lakini vile vile kuweza kuona namna gani ICT inakuwa ni sehemu ya maendeleo ya shirika kwenda mbele katika digital transformation. Sasa hivi duniani kote mashirika mengi ya namna hii sasa hivi yamekuwa yakienda huko, na sasa hivi tunazungumzia issue za smart grid, Kuzungumzia issue za intelligence power lines, kuzungumzia issue za intelligence substations, intelligence meters na hizi smart meter. Yote hayo ni mambo ambayo sisi ICT tunahitaji kuyasimamia, kuweza kuyadeploy na kuyafanikisha. Safari imeanza, tumeshaanza na hapa tulipo tunashukuru, lakini hatujafika. Kwa hiyo tunategemea tu, tuna malengo ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ya muda mfupi kuna hatua kadhaa ambazo tunategemea kufika, lakini ya muda mrefu tunategemea kwamba the entire TANESCO itakuwa ina mifumo ya kusambaza umeme, ya kuzalisha umeme ambayo ni digital based, ambayo wakati wote unaweza ukaona mifumo yako inafanyaje, unaweza ukamonitor hata kwenye upande wa usalama, kuzungumzia cyber security, kwa kutumia teknolojia ambazo tunazo tunazisimamia, tunao uwezo kuweza ku detect na ku prevent kabla tukio halijatokea kutumia, na ndo mipango ambayo tunayo. TANESCO tuna fiber yetu wenyewe, ni kuipeleka katika hayo maeneo. Tumeshaanza kufikisha, lakini sasa ni kufika sasa mahala ambapo sasa tunaweza tukaitumia tuka capitalize hizi investment kwa ajili ya kuboresha ulinzi, lakini vile vile kuendelea kutoa huduma. Nafikiri kimsingi ni hayo. Na tisa kama sio 100 basi 99.9 tutakuwa tumeweza kuaddress. Malengo ambayo tunayo ni vile vile kuongeza mapato, na tumeanza sasa hivi kwa kutumia smart meter technology, ambapo tunaweza kuona mita yetu kwa mteja bila kufika kwake, lakini tunao uwezo wa kuona umeme ambao umenunuliwa na mteja kutoka kwenye mfumo wetu na kuingia kwenye mita yake. Kwa hiyo kama kuna taarifa yoyote sisi hatuna, basi tunajua kabisa hiyo haijatoka kwetu na probably inaweza ikawa kuna changamoto ya wizi. Kwa hiyo mteja tutamuona kwa wakati na tutaenda kumtembelea na tutampigia tu hesabu yake na atatulipa. Tunazo hizo means za kufanya hivyo kwa sababu tayari tuna hiyo teknolojia. Kwa hiyo kwa upande wa smart meter ambao ndio malengo na ndio mwelekeo wa shirika, tumeanza kwa mita kadhaa nyingi tu ambazo tumeshazifunga, lakini tunaendelea kufunga kwa wateja wetu wapya na wale wa zamani. Ili tunakwenda kwa staili kwamba tunapata shida tunafungia mita. Hilo peke yake litakuwa, lakini tuna mifumo mingine tunategemea. Kwenye upande wa transformer tuna mita ambazo tutazifunga smart ambayo itaweza kumonitor wateja ambao wameungwa kwenye hizo transformer. Zote hizo ni kuona tu umeme unaoingia, je, unatumika sahihi, na kama unapotea basi unapotea kwa namna gani, na kama ni wizi ni rahisi sana kuona. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mambo ambayo sisi watu wa TEHAMA kushirikiana na uongozi wa shirika ambao wamekuwa wakitupa support kubwa pale tunapopeleka mapendekezo, wao wanafanya assessment wakiona kwamba mara nyingi assessment nyingi zinaonekana kabisa kwamba tumepeleka solution nzuri. Kwa hiyo kwenye upande wa mapato tunajitahidi na tutaendelea kufanya vizuri